Waheshimiwa viongozi, tumekusanyika mahala hapa leo kwa kusudi kubwa la kutafakari mchango wa wanawake viongozi katika maendeleo ya taifa letu la Tanzania. Wengi mnafahamu safari hii ilianzishwa na wanawake mahiri na wapambanaji takriban 15,000 mwaka 1900 waliopambana mjini hadi kufika Mei 2024. Idadi ya wanawake mawaziri imeongezeka. Kwa kuzingatia hali hiyo, Umoja wa Mataifa baada ya kuanzishwa mwaka 1945 uliridhia kuwa tarehe 8 Machi kila mwaka iwe ni siku ya kimataifa ya wanawake duniani. Uamuzi huu ulitokana na ukweli kwamba masuala ya haki, maendeleo na usawa wa wanawake yalihitaji msukumo maalum na wa kipekee, na mpaka hivi sasa siku hii muhimu imekuwa ikisherehekewa kukumbukwa tarehe 8 Machi kila mwaka. Hatuishii hapo. Katika jamii zetu bado tunayo nafasi kubwa ya kuelimisha jamii juu ya nafasi ya mwanamke kuanzia ngazi ya familia, uchumi na hata uongozi. Lengo kubwa ni kuhamasisha jamii kuhusu umuhimu wa kutambua na kuthamini uwezo na mchango mkubwa wa wanawake katika kuleta maendeleo, pamoja na kueleza jitihada mbalimbali zilizofanywa na serikali na wadau mbalimbali katika kuwajenga uwezo wa kiuchumi. Na ndugu washiriki, katika kuendeleza jitihada hizo, serikali yetu chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameendelea kupambana na kuwa mstari wa mbele katika kushirikisha wanawake katika nafasi mbalimbali za kimaamuzi na uongozi, ambapo ninyi ni mashuhuda. Leo tunawashuhudia viongozi wanawake wengi mahiri, jasiri na hodari kwelikweli, ikiwemo ninyi. Hongereni sana.
Leo ni tarehe 12, kesho tukijaliwa ni tarehe 13 ambapo mwisho wa maonyesho ya 48 ya biashara kimataifa ya Dar es Salaam. Kesho tunatarajia kuhitimisha maonyesho haya, yatafungwa na Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Lakini tathmini ya maonyesho haya, tunasema maonyesho haya tumefanikiwa kwa asilimia kubwa sana. Tuseme tumekosea nusu tu, 99 na nusu mafanikio yake. Sasa 99 na nusu kwa nini? Kwa sababu kila engo ambayo tumeipanga na tulijipanga, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah imefanikiwa sana. Ukiangalia program za National Day ambazo tumekuwa nazo 7, jana tu tumepokea request kwamba mwakani Italy na wao wanataka wawe na National Day. Kwa maana sio Italy pekee yake iliyojitokeza, kuna na wengine labda watataka kuwa na National Day. Lakini katika zile National Day kuna mafanikio, kuna fursa za biashara. Kwa mfano mpaka sasa hivi tunahesabu fursa ya ile siku ya Iran. Mmeona wale wataalamu kutoka Institute ya Research ya mambo ya chanjo wamekuja wenyewe wazima wazima. Kwa hiyo hatimaye jana wamefanya ziara, wamekwenda Zanzibar kuonana na Wizara ya Afya Zanzibar. Lengo lao zile chanjo ziwe zinazalishwa Tanzania mainland na Tanzania visiwani. Kwa hiyo fursa zimepatikana madawa, lakini exchange program za kubadilishana wataalamu, madokta wenzetu, tunaelewa wa Iran walivyoendelea, wanafanya operation mpaka za ubongo, mpaka nchi za Ulaya wanawachukua madaktari ambao wanatoa hizi fursa mbalimbali katika masuala ya teknolojia ya operation za ubongo, cosmetic, afya. Kwa hiyo hawa wenzetu wameonyesha nia kwa Tanzania kuwekeza. Lakini katika sekta ya kilimo, jana tulivyokuwa na National Day ya India, wenzetu jimbo la Haryana ndio walimaji wakubwa wa mchele wa basmati mzuri kabisa. Tumeona jinsi gani wanataka ushirikiano na wizara zetu, lakini hao hao wale wa chanjo tumeona jinsi gani walivyotaka ushirikiano na wizara yetu ya mifugo, hatimaye na sisi chanjo tuzalishe, utaalamu tuletee. Kwa hiyo kwa ujumla mafanikio yako makubwa, lakini mafanikio makubwa zaidi ambayo nayafurahia mimi kama mkurugenzi mkuu wa TANTRADE kwamba watembeleaji wengi tumeweza kuwavutia, kuwashawishi Watanzania wengi waje. Watanzania tumewashawishi kwa njia mbalimbali kama mlivyoona, kupitia program, kupitia vivutio vya maonyesho yale ya teknolojia ile ya za robot zile tumeona, lakini pia tumewavutia kwa sababu namba za watembeleaji mara hii zimepanda maradufu, mara tatu zaidi. Kwa mfano ile siku ya Sabasaba tu tulipata watembeleaji zaidi ya 51,000.
Lakini siku hizi tofauti na mwaka jana na mwaka juzi, ukiangalia idadi ya kwa hiyo data zetu zinasoma ongezeko la maradufu la watembeleaji tofauti na maonyesho yaliyopita. Kwa hiyo sisi kama TANTRADE tutaendelea kuhakikisha maonyesho yamekuwa ni kivutio kikubwa na resource ya uchumi na biashara hapa nchini kwa kuboresha masuala mbalimbali, pamoja na kuanza sasa kutilia mkazo suala la master plan, uendelezaji sasa kuwa na uwanja wa kisasa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambao utaweza kuaccommodate mambo yote.